Hujaweza kumsaidia?
Mimi niko na familia na sina uwezo wa kumsaidia.
Mhm.
Sasa tena unaona kumchukua kumpeleka kule kwa boma,
Mhm.
itakuwa kisirani kwa bibi yangu. Juu sasa unaona ni msichana sasa kumkaribia watu wanaanza kuona hii ni kwa kichaka wanafanya nini, ni raping nini nini, ilete shida.
Ah. We. Madam. Madam. Madam, sasa? Sasa? Habari yako? Habari? Ah, hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya.
Ule mbaba alikuwa pale kwa nyumba.
Mm.
So madha akinituma kitu kwa nyumba anaenda anaanza kuniguzaguza. Alikuwa ananiguzaguza matiti na hapo hata sikuwa nimemea matiti lakini ndogo na kubwa.
Mhm. Ulikuwa mdogo mdogo. Mm.
So sikuwa naelewa.
Mm.
Wenye saa niliona hivyo nikaongea na sister yangu juu siwezi ambia mama yangu juu anaweza kamwambia na ikuwe story ingine.
Mm. Ulikuwa bado uko shule? Hi guys. Hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Tunapenda tunamuomba Mungu. First we say God is good all the time and all the time God is good and that is nature. So Father, we are here for today na Mungu mwenyewe utubariki, utupee maneno tutakayoongea kwa hii set na wewe mwenyewe utuongoze kwa kila kitu. Sababu you never know what might be going on here and what might happen maybe on the way. So I'm here na tuko na huyu msichana, so ningependa sana after tumetoka kwa police niliwaelezea. Mi husema police tumefika huko wakaruka, wakasema hii sio case tunaweza report, but kama tuko na usaidizi si tuweze kumsaidia, lakini tulipewa tukaobi, wakasema juu report just wacha tuandike tu statement chini in case of anything, but at this is not a case yenye tunaweza report that tumeokota mtu na mtu si mwenda wazimu na mtu ako fiti. Wakasema nyinyi mkitaka kumsaidia jueni venye mtamsaidia, sababu mmereport, si hatuna ubaya. Na while we are talking like this, we are here sisi na sasa mambo Brenda. Sasa
Poa.
Brenda, ningependa kuuliza sasa hii tumekuwa tumeelewana, si ni marafiki na tunaweza saidiana. Wewe ni Brenda nani?
Naitwa Brenda Nekesa.
Naitwa Brenda Nekesa. Brenda, sijui kama itakubalika Marcus mtoto akue hapa ama akae side nyingine, sababu sitaki mtoto aonekane kwa kila video. Juu pia si vizuri ku display mtoto. Ndo Brenda asonge hapa na hii mizigo yake tuongeleshane vizuri eh? Brenda, I think utasonga hii side ya huku ndo pia mimi ni rest, kwa sababu ni maswali mengi na kuuliza hapa, si swali moja ama si swali mbili. Acha mimi nikae tu comfortable, tafuta tu mahali ukae vizuri na hizo mizigo zako. Brenda, unaitwa Brenda Nekesa.
Yes.
So let's start from Brenda Nekesa tukiflow. Brenda, how old are you?
20 years.
Uko na 20 years. Una confirm that uko na 20 years ama ni ile ya kuguess?
Niko sure niko na 20 years.
Uko na 20 years. Brenda, uko na ID if I may ask?
Sina ID.
Hauna ID. Haujashughulika maybe kushika ID.
Hapana.
Sababu reason gani nimefanya hujashughulika kushika ID?
Ni hizi tu story za hapa.
Hizi stories zina happen, haujakuwa na mtu kusimamia kukuwa na ID. Si ni ukweli? So kama ningependa kuuliza another question, umesema kwenu ni wapi? Wewe ni Mluya wa wapi?
Mi ni Mluhya wa Kakamega.
Mhm. Wewe ni Mluya wa Kakamega. So kama ningependa kuuliza Kakamega wapi, kwa sababu Kakamega ni kubwa.
Kakamega huko tuseme tu ni Mbakalo huko hivyo hizo side.
Oh, ukienda kwenu unashuka nini inaitwanga aje? Unashuka wapi? Hebu nijaribu, unashuka wapi? Ukienda kwenu unashuka ukipita Kibugari unaenda wapi? Luandeti.
Huko.
Unashukia Luandeti ukienda kwenu. Direct naomba uniangalie mtoto kwa sababu anafanya na kuwa disrupted na akili nakosa kunini juu anakonga konga. Unashukia Luandeti. Alafu unaingia na hii barabara ya hiyo, unaenda side nyingine ya huko ama side ya huko
Unaingia side ya Lugari sasa.
ya Lugari, si ya kurudi side nyingine ya Mbakalo na huku nini huku niyo side nyingine.
Hapana.
Okay, so ningependa kuuliza ni nini kilichofanya maybe ujipate kwa hii hali Nairobi ulikuja lini?
Okay. Mi nilikuwa nimelelewa na mama yangu, hata baba yangu sijamuona.
Mhm.
So
Shika hivyo ukiongea kidogo tunaongea na babako jai muona?
So mama yangu akaenda kwa familia ingine. So alipoenda kwa familia ingine, unajua saa tulikuwa tuna stay na stepfather.
Acha nikushikie. Mlikuwa mna stay na stepfather?
Na bado
Si baba yenu mwenyewe alienda wapi before tufike hapo kwa stepfather?
mi mwenyewe sijaiona baba yangu.
Hujaona babako, mlikuwa mna stay na stepfather?
Yeah, so mi nilikuwa hapo hivyo, nilikuwa class 5. So tuseme yani walikuwa wanatutesa, like sister yangu hata akikuja yani wanabehave ni kama si ni maslaves, yani sisi ndo tunafanya kila kitu kwa hiyo boma. Alafu ile time madhe ametoka, ule mwanaume anakuja kwa nyumba, anatupigia makelele, vitu kama hizo, yani anatutreat ni kama sisi ni maadui.
So huyu mzee alikuwa anawatreat vibaya. Unaweza tuambia maybe one of the way yenye maybe aliweza kuwatreat vibaya, maybe ukaona hii njia imekuudhi, ilikuwa ipi ndo maybe ujipate kwa hii situation ama kukue venye kulikuwa hivi?
Mi kuna kitu moja ilinikasirisha. Juu sijui kama unaelewa ushago mnapikianga pale nje, alafu na nyumba kubwa iko pale, tuseme kitchen, alafu nyumba kubwa iko pale. So mama akiwa hapo nje anapika, ule mbaba alikuwa pale kwa nyumba. So madha akinituma kitu kwa nyumba anaenda anaanza kuniguzaguza. Alikuwa ananiguzaguza matiti na hapo hata sikuwa nimemea matiti lakini ndogo na kubwa.
Ulikuwa mdogo mdogo.
So sikuwa naelewa. Wenye saa niliona hivyo, nikaongea na sister yangu juu siwezi ambia mama yangu juu anaweza kamwambia na ikuwe story ingine.
Ulikuwa bado uko shule? Mama alikuwa anampenda? Wakati jaribu maybe kuelezea mama kulingana na hiyo hali venye ilikuwa before uambie sister yako.
Mama yangu sijai mwambia kwa sababu ningemwambia ingekuwa story mingi na mi namjua.
So kukakuaje?
So kutoka hapo hivyo ni best yangu hapo hivyo akaniconnect huku Nairobi. So alikuwa anafanya kazi ya nyumba. So akaniambia akaniconnect akasema kuna mtu anataka msichana wa kazi na atamtumia fare.
Msichana.
Akanitumia fare.
Hiyo wakati ulikuwa na miaka ngapi? Kama saa yuko na 20 ulikuwa na miaka ngapi?
Hapo nilikuwa na 16 years.
16.
Akaniconnect, nikakuja huku Nairobi nikafanya fanya kazi ya nyumba. Tuseme tu nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. So kufanya kazi ya nyumba kama saa hiyo kutoka tu Sunday, unatoka Sunday unaenda kutembea tembea hivyo.
Oh, mlikuwa unapata off Sunday, off Sunday. Okay, before ufike kutoka kutembea tembea, hii kazi ya nyumba ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
6K.
Ulikuwa unalipwa 6K kwa mwezi. Na tuseme kama ningependa kuuliza, wakati ulikuwa unalipwa pesa hiyo 6K, ulikuwa unafanyia nini pesa yako?
Pesa yangu nilikuwa tu huko hata nilikuwa bado nasaidia saidia mum juu mum bado hakuwa poa huko home.
Na huyu mwenye unasema sister yako ni mkubwa kwako ama ni mdogo wako?
Huyo ni mkubwa kwangu lakini alikuwa ameolewa mapema juu ya zile shida za pale nyumbani.
Huyu mzee alimtesa pia akaoleka mapema. Mlizaliwa mkiwa wawili, wewe na yeye. We. So, ulikuwa unalipwa 6K, mnaenda off kila Sunday, then what happened tuende?
So nikiendelea yani hiyo kuenda off nikapatana na yani nilikuwa naenda church, nikapatana na jamaa fulani. Alikuwa yani mtu wa church. So tukaanza kujuana kujuana, akaniambia yeye ni shamba boy.
So mlijuana kivipi? Kwa sababu kuna njia za kujuana wewe na yeye, kuna njia za kujuana, si ni ukweli? Mlikuwa mnajuana kama mabeshte ama ile ya kujuana alikuwa anajaribu kukutongoza ndo maybe ukuwe girlfriend yake, ama ni njia ipi?
Alikuwa anajaribu kunitongoza nikuwe girlfriend.
Ukiwa tuna hiyo 16 years ama sasa 17.
Nilikuwa nimeingia 17 years.
Huyu jamaa alikuwa na miaka ngapi?
Ni mtu alikuwa na 24, 25 hapo.
Hiyo wakati alikuwa 24, 25. So tuseme saa hii ako 28, 29. Ukipiga hesabu vizuri. Ehe, kukakuaje?
Tukajuana, tuka date.
But hapo hivyo hakuwa ameniambia anything kama ako na familia ama ako na nini. So tukaendelea tu kudate na mi nilikuwa namwamini kabisa. Juu alikuwa ameniambia yeye ni shamba boy na alikuwa amechukua kanyumba mahali fulani hapo. Tuseme alikuwa tu na kanyumba.
Okay. Okay, before useme kwa nyumba anachukua. Ako kanyumba ulikuwa ushakaona ama before alikuelezea na mdomo wake that alikuwa amechukua kanyumba? Na maybe pia kwenye ulikuwa unafanya kazi hawakuonelea that wewe ni mtoto sana kwa hizo miaka, huyo bosi wako, ama mliagree kivipi? Nataka unijibu hiyo maswali yote mbili tukiendelea.
Okay, mwenye aliniconnect job alikuwa ameongea na yeye na akamwambia ananijua.
Anakujua, eh. Oh, anaelewa. Baby alikuwa ashamuelezea hali yako. Na mwenye alikuconnectia kazi ni mtu mnajuana wa ushago tu.
Eh.
So akakwambia amerent kanyumba, tuendelee.
So alikuwa tu ananielezea. Saa Sunday moja tukaenda kwake. Hapo ndo tukaanza kudate, tukadate. Yani tukaendelea kudate.
Ukakuwa kila Sunday, hiyo Sunday wenye mlienda kwake, hamukuenda church ama mlitoka church ndo maybe mkaenda?
Saa hatukuenda church.
Mkaambiana mpatane muende kwake. Mkapatana mkaenda. What happened?
Tukaenda kwake. Tukafanya tu 1 2 3.
Vitu za kawaida za watu wakubwa. Ulikuwa na age ya miaka ngapi?
Si nimekwambia nilikuwa hapo na 17 years.
17 years. But ukajitokeza, ukajitolea kwenda kwa mtu kufanya ukiwa na 17 years, eh? Na nataka kuweka simu flight mode. I'm sorry for that kwa sababu naona inapigwa pigwa nikiwa kwa set. Na 17 years. Hukuona we ni mtoto maybe kufanya kitu kama hiyo, ama hizi vitu we ulijulia wapi at the age of 16 and 17?
Ni ile maisha nilikuwa nimepitia.
Ndio ilikuforce ujue mapema. Okay, mimi nataka tu niambie ukweli before unifafanulie hapa kwa huu msee hapa mbele. Maybe maisha imai kupitisha mahali ukafikiria maybe siku moja kwa sababu hali yetu ni ngumu, maybe ufikirie kujiuza ndo maybe upate pesa kulingana unasema maisha ilikuwa magumu.
Yeah, nilikuwa nimefikiria kitu kama hiyo but nikaona afadhali nikae kwa mtu tu nikimfanyia kazi analipa hizo 6K.
Kwa sababu maisha ilikuwa magumu. So you mean that kusoma uliachia kwa njia hukumaliza form 4?
Hata class 8 sikufanya.
Ulikuwa ma class 7. It's a long story, man. So the guy akakudanganya ukaenda kwake Sunday, mkafanya mambo yenu. Tuendelee sasa. I'm sorry for that. Everything will be good. I'm sorry.
So tukakaa kaa, mi nikarudi job. Kurudi job tena the next Sunday tukameet. Lakini tuseme tu yani ndo tulikuwa yani saa tumezoeana na huyo jamaa.
Yeah. Chikaze tuongee, chikaze tuongee. Chikaze tuongee. We? Chikaze uongee Brenda. Ulikuwa umezoeana na huyo jamaa? Huyo jamaa alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mkale.
Alikuwa Mkale.
So one Sunday, Sunday moja akanipigia simu akaniambia tumeet kwake tena kwa ile nyumba.
Ukaenda tena. So ikakuwa sasa ikakuwa mazoea ya kuenda huko. So mkafika mkasema hamutaenda church tena. Mlikuwa mna meet huko kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday.
Ile Sunday akinipigia simu, mimi nikamwambia saa hii wacha kwanza nitoke niingie church. Alafu nikitoka nitakupigia. Akaniambia hapana, wewe kuja tu kwanza. Tutaenda next Sunday church. Mimi nikaona tu ni sawa.
Juu unampenda.
Kwenda tukashinda, karudi job. Lakini kurudi job the following day sikuwa nasikia poa. Ule tu bosi wangu akaniangalia hivi akaniambia, "Brenda, hauyuko sawa. Uko na mimba."
So after okay, before turudi hapa kidogo. After that ulikuwa umedate huyu jamaa alikuwa anaitwa nani kama mkali? Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Weasley.
Weasley. Okay, ulikuwa una date Weasley. After umeenda huko muda upi? Kwa sababu umesema umeenda Sunday several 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 several. Umeendaenda mpaka mmefika mahali mmeacha kwenda church. So kila Sunday church yenu ilikuwa ni kumeet kwa huyo msee. Swali langu ni boss wako alinotice hauko sawa kama umeenda huko a period of how many months or how many weeks or how many days?
Okay, kama mwezi mmoja na wiki.
Bosi wako akanotice akasema hauko sawa.
Mi nikamwambia niko sawa. Lakini akaniambia, "Brenda, hauyuko sawa." Mi nikakataa kabisa niko sawa.
But wewe ulijua uko sawa ama hauko sawa according to you?
Mi nilijua niko sawa.
Okay. Na ni ukweli ulikuwa na mimba? Ama wewe endelea, nitakuuliza maswali.
Mi nilijua mi niko sawa. Lakini kuna venye nilikuwa, yani kuna venye labda alikuwa anaona na behave juu najua mi hata sikuwa najua kama niko na mimba. Nikaona tu akiniitia, I think alikuwa daktari. Nikapimwa, kasemekana mi niko na mimba. Aliniambia ananipea pesa zangu, niende nijipange, siwezi fanya kazi nikiwa na mimba.
Akakutoa. So wakati alikutoa, okay, hebu nikuulize. My people, mnasema kitu, nauliza maswali. Let me ask these questions before uelewe. Wewe uko na at that age haukujua mtu akiwa na mimba half quadrant periods zake, maybe uone zilikuruka ama hazikukuja in exact time, ndo maybe wewe mwenyewe ujishuku, hey, what is might be going on, maybe hauku realize something like that.
Si kurealize kitu kama hiyo.
But ilikuwa mimba ya how long ndo ulipimwa?
Ya wiki 2.
Na yeye alinotice aje mimba ya wiki 2?
Juu nilikuwa natapika na feel kama niko na malaria.
Oh, ndo akakwambia hauko sawa. So akafika mahali akakwambia ulipe pesa zake, akakulipa.
Akanilipa pesa na akaniambia nijipange. Nikamwambia mi hata huku hata sina mtu wetu huku.
Ni mtu alikuwa ameoleka ama ameoa ama alikuwa bibi na bwana ama walikuwaje?
Walikuwa bibi na bwana.
So wewe ukamwambia una mtu wa kwenu. Sasa wewe mwenyewe nipe tu story ikiflow sasa, wewe mwenyewe tu.
Mi sikuwa hata na mtu, sikuwa na mahali pa kuenda isipokuwa ni huyo jamaa mwenye nilikuwa naenda huko Sunday.
Then ikakuwaje?
Kupigia jamaa simu tukameet kwa hiyo nyumba. Kaniambia, "Mbona umekuja na nguo?" Nikamwambia mimi nimefukuzwa kazi juu niko na mimba. Time nilimwambia niko na mimba alianza kuchange. Ndo akaanza kuniambia anafanya kazi sijui ya site, sijui yeye ni foreman.
Tena akaruka tena si ya shamba boy tena.
Eti yeye ni foreman. So lazima organize hiyo kazi hadi usiku akuji venye alikuanga, yani venye alikuwa na behave tukiwa na yeye.
Okay, kuna foreman na mtu storekeeper kwa site. Alikuwa anafanya kama storekeeper ama foreman? Juu kuna watu wawili, mtu mwenye analalanga kwa site ni ule storekeeper kwa kuweka simiti nini na vitu zingine kwa site, lakini foreman ni ule mtu hata anaweza kuja leo na kesho akose. So yeye alikuambia ni storekeeper ama ni foreman? Si ati ni kuchange mind yako, but nimekupea hapo kwa option mbili juu naona ni kama ni mgani sasa kwa hao wawili, foreman ama storekeeper?
No, mi sielewi mambo sana ya mjengo, lakini yeye alikuanga anaenda hata analala huko. Anakuja asubuhi, anakaa kama 2 hours anaenda. Ananiambia ameshikana.
So hakuwa analala kwa hiyo nyumba. Wakati ulimwambia akachange, akakwambia anafanya kazi ya foreman.
So tukakaa venye amezoea kuja hiyo masaa ya saa 2 ama anakuja hata anakaa tu hours anaenda. So kuna siku nilikuwa kwa nyumba tu nimekaa, nikasikia mtu anaknock mlango, kufungua niliona ni mwanamke na aliingia kama ameanza kunipiga. Alinipiga hadi bila kunihurumia.
Akakwambia ni bibi yake? Ama alikwambia ni nani?
Ni painful.
Hmm?
Ni painful.
It's painful. So madam, hujanielezea hapa tukiendelea vizuri, cause sijui nitakueleza aje. Okay, before mkakaakaa mwanamke akakuja. Mi nataka before that unielezee process ya mimba mpaka venye ulikuja ukapata huyu mtoto. Umeniambia hapo kwa hiyo msitu ama kwa hiyo area, uniambia umekaa muda upi?
Hapo nimekaa 3 weeks.
3 weeks. So nataka unielezee huko nyuma, huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Ako na 2 years.
Ako na 2 years. Nataka unielezee scenario yote from hapo kwa hiyo mimba venye ulielezea msee before kuja kwake ukamwelezea ako na mimba, ama ulitoka huko bado ukiwa na mimba, kwa sababu mtoto mimi naona mtoto ni mkubwa. Si umesema ako 2 years. Hapo nataka unielezee hapo scenario ya mimba before maybe something like that.
Hata sitaki kuongea sana.
Tuongea tu ndo tukusaidie. Unajua kuongea hata sisi tunaniambia mimi. Kuna watu wenye wanawaambia hapa. One of these people might help you. Upate mahali pa kukaa ama upate kazi ama ujue venye utasaidika. Si kwa ubaya. Kulikuwa aje after umemwambia uko na mimba umeenda huko? What happened?
Okay, alichange lakini niliona hakuna otherwise. Hata akichange ama afanye nini, mi nitakaa tu hapo. Nilee mimba. Bora tu mtoto nione ametoka kwa tumbo. Na hata ile time yenye nilikuwa naumwa, hakukua. Sasa wale
Sasa nikuulize, before that, before uumwe, madam, mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusikize vizuri. Before uumwe, wakati umeenda hapo umeambiwa uko na mimba, alikuwa na behave aje hapo katikati before ukuje uumwe sasa? Nielezee tu hapo katikati ulikuwa na behave, alikuwa na behave aje as your man?
Hakuwa na behave kama venye tulikuwa tumepatana. Hapo alianza kubehave ni kama yani anakuja time, yani anakuja ile ni time amejisikia. Hapo ndo nilianza yani sikuwa sure na yeye, lakini nilikaa tu kwa sababu sina mahali pa kwenda na niko na mimba already. So niliamua tu kuvumilia kila hali tu.
Wewe ulikuwa unavumilia tu kuvumilia chochote. So wewe ulikuwa unabeba kama bwanako ama ni mtu amekusaidia mahali pa kukaa?
Mimi nilikuwa nambeba kama kwa sababu tulijuana na
Chukua hii. Mlijuana na mka?
Tulijuana na mimi nilikuwa namwamini kama, yani nilikuwa namwamini kwa sababu tulipatana na yeye church. So mimi nilikuwa nambeba kama bwanangu kwa sababu Tulikuwa tumeshapendana.
Mlikuwa mshapendana.
We. So hukuwahi mshuku wakati mlikuwa mnaishi ukiwa na mimba, wakati anakaa nje, hukuwahi na mshuku maybe huyu mtu anaweza kuwa ako na bibi ama iko aje? Hukuwahi mshuku ama hukuwahi fuatilia we mwenyewe hata kama mko mnakaa sana? Maybe tu siku moja umshuku.
Sasa nikikaribia kuzaa, hapo ndo nilianza kumshuku. Kwa sababu ile time nilikuwa naumwa, najua hapo hivyo nilikuwa na simu. Sasa kumpigia simu anakata. Nikampigia simu anakata. So nikachukua simu ya neighbor. Najua hapo nilikuwa na feel pain. Sasa unajua nasemanga uchungu wa mtu, mtu anajua ni mzazi. Sasa awali hata hakung'ang'ana kumpigia maneighbor yani sasa.
Wewe ndio uliomba maneighbor hawakushughulika. Ni wewe ndio uliamua ukachukua simu ya neighbor.
Sasa mi kumpigia anakata simu. Mama moja akajitokeza, akanipeleka OC. Kunipeleka OC, sasa alipigiwanga baadaye.
Baadaye.
Akakuja, yes, siwezi sema hakushughulika, alishughulika. Lakini hapo ndo nilianza kuona amereact vibaya, like Yani ana behave ni kama hanipendi, ni kama hanitaki, ni kama nimekuwa mzigo. Lakini mi nilijifanya mjinga.
Ukiwa hospitali sasa.
Nilijifanya mjinga, sikuona. Nilikuwa najifanya kama sioni.